Tunamshukuru Mungu kwamba baada ya malezi yao ya awali, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na hatimaye wakaingia novisiati na leo wanaweka nadhiri za daima. Wamejitafakari vya kutosha, wamejitazama, wamemwomba Mungu, wamesali, na kwa sala zetu hatimaye leo Mwenyezi Mungu anakwenda kuwajalia kuweka nadhiri zao za kwanza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi mengi. Ndugu zangu, tunapoadhimisha siku hii kubwa, somo la kwanza linatueleza namna ambavyo Nabii Eliya katika utumishi wake alipambana katika kutetea imani, alipambana katika kufanya utume wake, lakini katika hayo yote na mahangaiko yote hayo alizungukwa na hila, alizungukwa na fitina, alizungukwa na matatizo yakamfanya akate tamaa. Tunaambiwa na somo la kwanza ambalo tumelisikia, akaenda mahali, akapita katika jangwa, akaenda mahali akajilaza, akamwambia Mwenyezi Mungu, inatosha, nimekutumikia, nimefanya kazi kubwa, lakini bado maadui wananiandama, bado hila zinanifuata, nifanye nini? Akalala, akasema yatosha, e Bwana. Lakini kilichotokea, malaika anatokea, anampa chakula, anakula, anapata nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Aliishiwa pawa, akapewa pawa. Ni somo kwetu sote, si ujumbe tu kwa hawa manovisi ambao wanakwenda kuweka nadhiri zao za mwanzo za kwanza, ambao wanaianza safari ya maisha ya kitawa, ambao inawezekana pia katika safari hii watapita katika jangwa, watapita katika moto mkali, watapita katika tetemeko, watapita katika hila, watasukumwa huku na kule, na wenyewe labda wakati fulani wanaweza wakasema kama alivyosema Eliya, yatosha e Bwana. Wakaishiwa pawa. Sasa wakiishiwa pawa watafanya nini? Watalazimika kumtegemea Mungu ili awape pawa. Sasa hiyo ndio sala ambayo tunawaombea leo. Tunawaombea hawa manovisi wetu, lakini tunajiombea na sisi wenyewe, na zaidi sana sisi watawa leo katika maisha yetu tukipata hila, misukosuko na changamoto mbalimbali za maisha tukajikuta tumeishiwa pawa, ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu mpya, atujalie nguvu ya kuweza kusimama imara na kusonga mbele. Bila kuomba nguvu hiyo ya Mwenyezi Mungu, tukiishiwa pawa tutapotea. Tunahitaji pawa ili tuweze kusonga mbele. Tunaambiwa nabii huyu alipata njaa na akapewa chakula, na chakula hiki kikampa nguvu ya kutembea siku 40 mchana na usiku. Kwa hiyo hiki chakula kilimpa nguvu sana. Chakula hiki kutoka kwa Mungu mwenyewe kilimsogeza, akatembea katika nguvu ya chakula hiki. Nguvu za Mungu zitatusaidia kusimama imara. Kwenu ninyi mnaoweka nadhiri za kwanza, nguvu, mtegemeeni Mungu na muombeni Mwenyezi Mungu awasaidie katika maisha haya mliyoyachagua. Maisha haya ya kitawa. Mnaianza safari hii ya maisha haya ya kitawa, hamko peke yenu. Mwenyezi Mungu atawasaidia, hamko peke yenu. Mna ndugu pia. Sasa hivi mnakwenda kuingia katika familia mpya, familia ya Karmeli. Ndugu zenu tupo, tutawasaidia kwa sala zetu, tutawasaidia kwa ushauri wetu, tutawasaidia pale mtakapoishiwa pawa, kuwasaidia kutafuta mbinu pamoja na sala zetu, lakini namna ya kuweza kusimama na kusonga mbele. Jipeni moyo, hamko peke yenu. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu hakumwacha Eliya, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu hatawaacha ninyi, na ndivyo ambavyo sisi ndugu zenu hatutawaacha. Kuweni imara. Anawaandikia Waefeso. And actually this reading emphasizes the importance of unity, humility, and living a life that reflects one's own calling as a follower of Christ. Somo linasisitiza zaidi umoja, mshikamano, lakini kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekuitia. Ninyi mmeitwa kuwa watawa, si ndio? Si ndio? Maisha yenu mmeitwa kuwa wanasiasa. Mmeitwa kuwa wanasiasa.
Mmeitwa kuwa watu wa ndoa? Mmeitwa kuishi maisha ya ovyo ovyo? Paulo anawaambia ishini maisha kadiri ya wito wenu, si ndio? Tusikuone unazungura zungura, tunakuuliza sisi, wewe unakwenda wapi? Muda huu unatakiwa kuwa wapi? Na waumini mkituona mtuulize, si ndio? Tunakuuliza unakwenda wapi? Paulo akijua hali ya kibinadamu ya watu hawa anawaambia ishini kadiri ya wito wenu. Ni ujumbe wa watawa hawa wapya, lakini ni ujumbe wetu sote. Tuishi kadiri ya wito wetu. Wewe mwanandoa usiishi kama mtawa, si ndio? Utachanganya maneno, si ndio? Na wewe mtawa usiishi kama mwanandoa, utachanganya maneno, si ndio? Utavurugikiwa na kuchanganyikiwa. Na ukishachanganyikiwa, na sisi tutachanganyikiwa tukikuona umechanganyikiwa. Ishi kadiri ya wito wako basi. Tuishi kadiri ya wito wetu. Na ninyi mnakwenda kuweka nadhiri zenu za kwanza, tayari mnakuwa watawa kama sisi, mnaendelea kuishi maisha yenu mkimuomba Mungu awasaidie muweze kusimama imara, msiyumbe, msitetereke, mkageuka nyuma, mkageuka kuwa jiwe la chumvi. Hatutaki chumvi tulionayo inatosha, si ndio? Hatutaki wewe muone ladha ya chumvi. Katika Injili Yohana anatuletea kile ambacho Yesu anakisema, kwamba sio mimi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua. Hamkujichagua wenyewe. Hamkujichagua, jana nilisema, hamkujichagua nyinyi kuja katika maisha haya. Mungu aliwachagua kwanza, na hakuwachagua kwa sababu nyinyi mna akili nyingi, hakuwachagua kwa sababu nyinyi ni mahende sana, si ndio? Wala hakuwachagua nyinyi kwa sababu ni watakatifu sana, lakini kwa mapenzi yake na huruma yake akawachagua nyinyi miongoni mwa wengi. Mshukuruni Mungu kwa sababu hiyo. Ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua, na kwa kuwa ametuchagua yeye, atatusaidia na kutupa nguvu ya kusonga mbele. Atatupa nguvu ya kuenenda katika kuishi wito wetu. Atatusaidia katika mchakato huu wa kuyaishi maisha haya ya kitawa ambayo yanahitaji kweli neema ya Mungu. Atatusaidia kwa kuwa yeye ametuchagua, na ametuchagua tuende tukazae matunda, matunda yanayodumu. Tutayaona matunda mazuri katika maisha yenu. Tukiwatazama hivi tuseme tunamtazama mtawa, hatumtazami mwanasiasa, si ndio? Tukiwatazama ninyi tunamuona mtawa, si ndio? Jana niliwapa mfano nikamwambia tukikutazama, na kuna mfano wa kijana ambaye alisema, mimi kwa nini hujavaa kanzu? Akasema mimi kanzu iko moyoni mwangu. Sisi tunaionaje? Sisi tunaonaje hiyo kanzu moyoni mwako? Sisi tunataka tuone matendo ya mtawa, si ndio? Tuyaone na hayafichiki, yataonekana. Tukikutazama tunasema hata usituambie, tunasema hapa kuna kitu. Wala uhitaji kwamba jamani, mimi mnaponiona hivi, sema tu kwa sababu sijavaa kanzu, ila mimi ni mtawa. Hatutaki hayo. Maisha yenu ninyi ni chumvi ya ulimwengu, nendeni mkaikoleze dunia. Watu wawatazame na wajifunze mengi kutoka kwenu kwa sala zenu na maisha yenu. Endeleeni kumwomba Mungu awajalie neema ya kusimama imara. Lakini katika somo hili la Injili pia mmeagizwa kupendana ninyi kwa ninyi. Pendaneni ninyi kwa ninyi, pendaneni kama ndugu. Ipendeni dunia pia na kuiombea dunia. Hamwezi mkasema sasa sisi ni watawa tumeichukia dunia. Iombeeni, inahitaji sala zetu, inahitaji sala zenu. Pendaneni ninyi kwa ninyi, saidianeni ninyi kwa ninyi. Lakini nendeni mkavumilie. Nendeni mkavumilie. Mwaka mmoja tu umeprofesi, tukikuuliza, bwana mimi nimechoka. Mwaka mmoja. Yaani sisi umetusumbua, tumetoka kote kote. Tumekuja hapa na tarehe tutaikumbuka. Mwaka mmoja unasema umechoka. Kitu gani kilichokuchosha? Hapa kuna wazee hapa, ukiwatazama hapa wazee, kuna wengine wanaadhimisha miaka 25 hapa hivi karibuni tu wazee. Na wenyewe kuna kipindi walikuwa wanaishiwa power. Si ndio? Kuna kipindi waliishiwa, wakamuomba Mungu awape, wakaendelea. Wewe unayechoka, huo uchovu na mchoko huo umeutoa wapi? Umeutoa wapi? Mtegemeeni Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Hata kipindi ambacho dunia itawapitisha katika msukosuko, Malezi yenu mkitoka hapa mnaenda kuanza masomo ya falsafa, mtakwenda masomo ya teolojia. Tukipiga mahesabu kwa haraka haraka kuna miaka 9 ya darasani hapa. Unadhani michache hiyo? Walezi wenu watapiga juu, watapiga chini, wenye mapembe marefu mtakatwa mapembe, wenye meno marefu yatakatwa, miguu ikitaka kutembea sana tutaivunja ili tutengeneze mtawa ambaye siku moja tunamuweka kama padre yuko sawa sawa. Mimi sisi tuko hapa kusali na kuwaombea na kuwatakia kila la heri. Mungu awabariki katika wito wenu, muendelee kudumu katika imani na wito huo, na kama Paulo anavyosema, endeleeni kuishi kadiri ya wito wenu. Tumsifu Yesu Kristo.